Ni habari njema kwako mkazi wa Tabora. Neverland Lodge tunakutangazia kuwa uwapo Tabora, sehemu pekee unayoweza kupumzisha mwili na akili ni Neverland Lodge. Tunavyo vyumba vizuri self-contained vyenye air condition and AC na TV flat screen zilizounganishwa na channel kede kede. Na uamkapo asubuhi ndani ya Neverland Lodge utachagua maji moto au baridi na utapatiwa breakfast ya nguvu na kwa gharama nafuu kabisa. Pia free wireless access kwa ajili ya kuperuzi mitandaoni na kuchati ni bure uwapo Neverland Lodge. Na huduma ya chakula cha mchana, jioni na vinywaji aina zote inapatikana Neverland Lodge. Tunayo parking ya kutosha kuegesha gari yako. Ulinzi wako na mali yako ni wa uhakika 100%. Neverland Lodge tunapatikana Tabora mjini, jirani na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa pumziko la mwili na akili, karibu Neverland Lodge tukuhudumie, kwani tunao wahudumu wakarimu na wacheshi kwako mteja. Nyote mnakaribishwa.
Baba mdogo, karibu chakula.
Wewe mbwa wewe, unakalia kula kula tu hapo, unakalia kula. Nani ambaye afanye kazi huko? Nani ambaye afanye kazi? Wewe upo hapa kama mfanyakazi. Yatima mkubwa wewe, mbwa wewe. Pumbavu.
Jamani, sijala tangu jana, nina njaa kali.
Wewe paka umekaa kaa unakula. Yaani wewe paka wewe nakuchukia wewe. Natamani hata ufe sasa hivi wafuate wa mama yako, mjinga mkubwa wewe. Wewe nakuchukia mimi. Hey, haunitambui tu wewe mshenzi wewe.
Kwanza vyakula hufai kula mtu kama wewe, yatima mkubwa wewe. Ukiona unateseka sana, unaenda kwa wazazi wako huko makaburini. Pumbavu wewe. Mama. Mama. Hebu njoo muone huyu mtu. Si Mwajuma anakalia kula kula tu, afanye kazi. Kazi kufanya sisi. Unakalia kula kula tu.
Ha? Wewe umepata wapi ruhusa ya kula pasipo kuniuliza? Naongea na wewe. Hizo dharau umetoa wapi? Ha? Yaani unakula umekalia kula wakati ndani humo pachafu. Eh? Jikoni pale hujadeki, yani kila kitu hujafanya. Wewe mtoto ukoje wewe? Naongea na wewe. Usinitolee macho. Unanitolea macho nafikiri mimi mama yako. Mamako kashafariki, tumeshamzika na tukasahau. Sasa basi nakwambia kama unataka kuishi kwa amani, ufate sheria zangu, sawa? Naongea na wewe, ufate sheria zangu na nitakazoziongea hapa. Sijui unanielewa? Sasa basi, hiki chakula huwezi kukila mpaka utakapomaliza kufanya kazi ninavyotaka mimi. Wewe, hiki chakula huwezi kukila. Sijui unanielewa? Niangalie vizuri, sawa? Huwezi kula chakula bila kufata masharti ninayokuambia. Nataka ufanye kazi, ukishamaliza baadaye ndo utakula. Pumbavu wewe.
Mama, uliahidi unanilea bila kunyanyaswa. Leo hii mama unanyanyasa kweli mama.
Wewe mtoto unataka kunipanda kichwani? Wewe mtoto, shika adabu zako, sawa? Na heshima zake juu. Nataka unapoongea na mimi uwe na adabu. Sijui unanielewa? Heti nitakulea, nikulee wewe. Kama nilikushinda mama yako mimi nitakuweza? Ah? Mtoto mdogo lakini unajeuri. Mjinga wewe. Heti mama utanilea, nikulee wewe kwa kipi? Na kaa ukijua siku zote mimi sio mama yako. Mama yako ashafariki na babako ashafariki. Sasa kama unataka kulelewa na mamako, mfuate kuzimu, makaburini kule. Mimi sio mama yako. Sasa nakupa taarifa. Kama unataka kulelewa vizuri, mfuate mamako kuzimu na sio mimi tena. Mjinga wewe. Heti mama mama, mimi mama yako. Nakuuliza mimi mama yako wewe? Mjinga wewe. Kwa taarifa yako hakuna kula, mjinga. Shika vyakula vyako.
Safi.
Safi kabisa.
Leo mimi mwanao nimekuwa na mwagiwa hadi chai baba. Yaani mama, nanyimwa chakula, nateswa, yaani nanyanyasika kweli mama. Ulikuwa unanilea kweli mama. Wazazi wangu naombeni mrudi tena, niwaone mara ya mwisho. Mungu nisaidie Mungu, kwa mateso ninayofanyia kweli. Mungu nisaidie Mungu, wazazi wangu Mungu naomba nirudishie wazazi wangu, ninateseka kweli mimi. Mungu nisaidie, naomba nirudishie wazazi wangu, nateseka kweli mimi. Mama! Mama! Mama, nakukumbuka kweli mama. Mama alikuwa ananilea vizuri. Na hii kweli mimi namwagiwa chai, nanyimwa chakula kweli. Mama, kwanza alikuwa anilei hivyo mama. Baba yangu, nimekukumbuka sana baba, lakini Mungu azidishie rehema. Mama, Mungu akuzidishie rehema kweli mama. Ukalale mahali pema mama.
Wewe yatima wewe. Unaziona hizo nguo pembeni yako hapo? Natakiwa uzifue, uzianike. Nimemaliza.
Tena uzifue zitakate, nikikuta hata doa hili, la sivyo utazirudia.
Wewe we mtoto wewe, hivi hiyo tabia ya kupiga wanangu imeanza lini?
Hapana mama, wananisingizia mama.
Kwa hiyo nakusingizia eh?
Ndio mama.
Yaani wewe mtoto usitaki kunipanda kichwani sawa? Unanielewa? Unisikilize kwa makini ninachokiongea hapa. Yaani wenzako wanakuelekeza ufanye usafi, unawapiga, si ndio? Kwa hiyo siku hizi wewe ni bondia humu ndani eh? Kwa hiyo ni bondia, si ndio? Sasa nitakuonyesha ubondia wako ulivyo.
Mama Brighton, Nini kinaendelea hapa?
Abe. Huyu hapa mwanao amekuwa na kiburi humu ndani. Yaani kazi hafanyi. Amekuwa mbogo yani humu ndani, simuelewi. Ananipigia wanangu, ananifinyia wanangu. Kwa sababu amwambia kufua ndo anawapiga wanangu. Halafu isitoshe ananivunjia heshima mimi. Yaani kasema hivi hapa ni kwao. Hii ni nyumba yake, sawa? Anadai kwamba tuondoke tumuache. Mimi nitaondoka, yani mtoto kanichosha mimi.
Tulia Mama Brighton. Tulia. Wewe Mwajuma, tangu lini ukaanza tabia hizi? Unafikia hatua ya kumdharau mama yako? Unapiga ndugu zako? Eh? Na ile swala la nyumba limetoka wapi? Unaweza kujilea wewe mtoto? Ongea na wewe Mwajuma. Na ukiendelea kuleta tabia zako hizi mbaya, Utatoka hapa. Pumbavu mkubwa wewe. Muone. Na nitakuwa mpumbavu mkubwa wewe. Pigia wanangu. Pumbavu mbuzi wewe. Wewe.
Mungu, kama nimewakosea Mungu, naomba unisamehe kwa mateso ninayofanywa Mungu. Kama nimewakosea, naomba unisamehe. Mama, kama nimewakosea wazazi wa kambo, mama yangu, naomba urudi tena nikuone mara ya mwisho mama. Mama, nateseka mwanao. Mimi mama.
Ni habari njema kwako mkazi wa Tabora. Neverland Lodge tunakutangazia kuwa uwapo Tabora, sehemu pekee unayoweza kupumzisha mwili na akili ni Neverland Lodge. Tunavyo vyumba vizuri self-contained vyenye air condition and AC na TV flat screen zilizounganishwa na channel kede kede. Na uamkapo asubuhi ndani ya Neverland Lodge utachagua maji moto au baridi na utapatiwa breakfast ya nguvu na kwa gharama nafuu kabisa. Pia free wireless access kwa ajili ya kuperuzi mitandaoni na kuchati ni bure uwapo Neverland Lodge. Na huduma ya chakula cha mchana, jioni na vinywaji aina zote inapatikana Neverland Lodge. Tunayo parking ya kutosha kuegesha gari yako. Ulinzi wako na mali yako ni wa uhakika 100%. Neverland Lodge tunapatikana Tabora mjini, jirani na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa pumziko la mwili na akili, karibu Neverland Lodge tukuhudumie, kwani tunao wahudumu wakarimu na wacheshi kwako mteja. Nyote mnakaribishwa.
Hapa. Karibu. Ah, shemeji.
Aise, niambie.
Karibu shemeji.
Asante sana shemeji yangu.
Habari za huko?
Yaani nzuri. Teteza.
Ngoja nifunge kwanza.
Funga ili vibaka sio najua vibaka wasije wakatukimbia. Najua kabisa. Mnaendeleaje lakini?
Za hapa nzuri. Lakini shemeji, ulishaacha kunywa pombe kweli?
Ah, mimi kuhusu pombe, mimi shemeji yangu pombe. Bado nakunywaga pombe yangu, moyo wangu. Unaona?
Lakini shemeji, nishakwambia hiyo pombe unayokunywa ina athari.
Kwambiwa ache kugusia pombe.
Haya basi, wachane na hayo shemeji.
Ehe. Ehe, shemeji yangu. Vipi kuhusu kale katoto kangu kale ka Mwajuma?
Mwajuma.
Eh.
Mwajuma yupo.
Yupo.
Lakini hali yake kwa sasa ni mbaya sana.
Wewe ni mgonjwa unamaanisha anaumwa au?
Hapana, simaanishi hicho. Mwajuma kwa sasa ananyanyasika sana. Anateseka.
Anatesekeje sasa, anatesekeje wakati yuko kwa baba yake mdogo?
Yaani anafanyishwa kazi kama mfanyakazi wa ndani. Kila kazi yeyote ile ni ya Mwajuma. Yaani Mwajuma sasa hivi ana siku ya pili bila kula chochote. Yule pale. Yule pale Mwajuma yule. Tunamuona kabisa karundikiwa mizigo pale. Yaani kila siku kazi yake ni hiyo, kufua, kuosha vyombo, vyombo vyote. Watoto wa kaka yangu hawafanyi kazi yeyote.
Ina maana kabisa unayosema ni ya kweli.
Yaani ni kweli kabisa shemeji yangu.
Yaani mimi kabisa shemeji yangu kabisa ndo anayemfanyia hivi Mwajuma kabisa.
Yule pale kabisa unamuona Mwajuma pale. Yaani yeye shughuli zake ni hizo. Mwajuma ni kila siku ni wakulia. Kila siku yeye ni kuteseka kutoka. Ana siku mbili sasa hivi, siku ya pili hiyo hali chochote, haweki kitu chochote.
Unaniongezea machungu shemeji yangu, unaniongezea machungu. Sasa kwa nini wanafanya hivi sasa?
Mimi nishamshauri sana, lakini kaka yangu amebadilika sana. Amekuwa ni mtu wa tofauti, amekuwa na tamaa sana.
Jamani, wewe binadamu kazi ama kweli ni boneleja hivi. Na maana yote hayo manguo ninayoyaona anafua yeye mwenyewe.
Yaani kama unavyoona, na hivyo leo ni kidogo, hivyo ni kidogo.
Wewe hebu nyamaza kwanza. Nitaenda kuona mwenyewe. Nitaenda kuona mwenyewe.
Oh, ni hivyo shemeji yangu, hayo unayo
Na hilo uliobeba ni nini? Ni nini?
hiki ni kioo hiki.
Kioo.
Kioo.
Vipi shemeji?
Sikilia kwanza shemeji.
Si ni kioo hiki kani kina tatizo gani shemeji?
Sasa kio mimi haya siyafahamu. Hebu. Ngoja, iko kitu mimi sikijui.
Lakini shemeji, ukienda huko usiende kunitaja mimi.
Siwezi nikakusema wewe, siwezi kabisa nikawawila wale mimi.
Haya, hamna shida shemeji. Basi nenda ukazungumze nao.
Ah, yakunikeni hayo.
Lakini usinitaje shemeji, usinitaje mimi.
Sikutaji.
Usinitaje, utaniharibia.
Ngoja wewe, ngoja. Ye. Na maana kabisa hizi nguo zote hizi wamekurundikia wewe ufue wewe peke yako. Aida kwa kweli binadamu bwana, najilaumu mimi, najilaumu mimi. Mjomba mmoja najilaumu. Haiwezekani kabisa. Mtoto mdogo ona hadi na mabukuta unafua. Kipindi cha kikao mimi sijui nililewa kwa nini. Aya si ndo madhara ona. Ye. Yaani watu sijui wakoje. Na wenyewe wako wapi? Ya, jamani kwa kweli.
Karibu bwana shemeji.
Sitaki karibu yako. Sitaki kabisa. Haiwezekani.
Kaka karibu.
Wewe takupunguza. Pumbavu. Jinga kweli wewe. Shemeji yangu mambo mnayoyafanya hapa hayasomeki. Mtoto kama huyu jamani. Watu manguo mmemrundikia hadi na bukuta anafua. Wewe. Hizi bukuta kabisa hii. Mtoto mdogo anafua bukuta za kwako. Haya mambo shemeji mimi sijayapenda na kingine. Tuliko kabisa kule kwenye vyoo kabisa. Tuliafikiana tukakukabidhi hata bebe. Na watoto kashauriana tukasema baba yake mdogo akae naye. Sasa hivi mtoto unamtesa hivi si ni manyanyaso.
Hapana shemeji, unakosea kusema hivyo. Kwenye hii kazi hayuko peke yake, mama yake yupo na ndugu zake pia wapo.
Angekuwa anafua na mama yake si angekuwa hapa. Na wale watoto makubwa makubwa yanakula bata tu ndani. Si wangekuja hapa wakafua hayo manguo. Sasa nimekuta analia hajala hapo alipo. Hiyo ni usawa. Unamchinga tumbafu.
Unasema tosi mimi?
Ulenchinga shemeji wanu wewe.
Unanitosi mimi?
Nakutusia ka.
Sikiliza shemeji. Kwenye kikao wewe mwenyewe ulikataa kwamba huyu mtoto huwezi kukaa naye, huwezi kumlea huyu mtoto. Kwa hiyo niache nimlee mimi nitakavyo. So kwamba wewe mwenyewe ulikataa kabisa ukasema kwamba mimi kule ni mfugaji pombe, huwezi kukaa na huyu, mwache nimlee mimi.
Sikiliza kwa makini sawa? Sawa mimi sawa nilikataa sawa kwenye kikao kwa sababu zangu maalumu na kalema ngana na kalema. Nilikuwa nimekunywa labda pombe, lakini shemeji yangu hata mimi ningekaa na huyu mtoto nisingefanya mambo ya kijinga namna hii. Mambo mnayofanya ni ya kipozi, ya kijinga.
Lakini bwana shemeji, unapoendelea kuyasema haya yote hapa nje, hapana. Ungeingia hata ndani tukayaongea haya, lakini unapoendelea kuyasema haya yote hapa nje utakusanya watu shemeji yangu.
Niheshimu na kuheshimu sana. Mimi niingia ndani mkanipemende. Umo ndani mkanipemende mimi. Acha bebe. Nikupunguza na kule wewe sio ndugu yangu.
Maneno gani hayo sasa kakaangu?
Nitakupunguza wewe. Kaa kimya.
Mwache basi mke wangu, mwache, mwache.
Ah, unanikorome. Ukwenja welelo bebe.
Sema kilichokuleta shemeji. Kama umekuja kutusalimia au kwa nia nyingine, basi sema.
Nitaka kwa makini. Nisikilize kwa makini shemeji yangu. Ninachokieleza. Sawa mimi ni mlevi. Pombe yangu moyo wangu kabisa. Sawa ni mlevi lakini naelewa. Sasa hivi sijanywa. Natangwile ketanore hata ile ishungwa kwanza nilitaka ninunulie huko sentani nolemerwa. Huu ni ujinga.
Tena usinipande kichwani.
Nikupanda mimi nikupanda kichwani wewe.
Naomba utoke. Unaendelea kuniuzi.
Maana nimeelezwa mambo unayofanya ni ya kijinga.
Nitakuingiza kwenye kofia yako nikukanyaga kanyage wewe.
Wewe ukiniingiza unatokea huko chini.
Naomba utoke. Naomba utoke.
Natoka lakini leta jinga, leta jinga.
Toka kwangu. Naomba utoke. Toka. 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 Nenda. Toka kwangu nasema tokeni. Toka. Toka.
Ni habari njema kwako mkazi wa Tabora. Neverland Lodge tunakutangazia kuwa uwapo Tabora, sehemu pekee unayoweza kupumzisha mwili na akili ni Neverland Lodge. Tunavyo vyumba vizuri self-contained vyenye air condition and AC na TV flat screen zilizounganishwa na channel kede kede. Na uamkapo asubuhi ndani ya Neverland Lodge utachagua maji moto au baridi na utapatiwa breakfast ya nguvu na kwa gharama nafuu kabisa. Pia free wireless access kwa ajili ya kuperuzi mitandaoni na kuchati ni bure uwapo Neverland Lodge. Na huduma ya chakula cha mchana, jioni na vinywaji aina zote inapatikana Neverland Lodge. Tunayo parking ya kutosha kuegesha gari yako. Ulinzi wako na mali yako ni wa uhakika 100%. Neverland Lodge tunapatikana Tabora mjini, jirani na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa pumziko la mwili na akili, karibu Neverland Lodge tukuhudumie, kwani tunao wahudumu wakarimu na wacheshi kwako mteja. Nyote mnakaribishwa.